Zinapata. Sio maneno ambayo yanafurahisha sana kutoka katika kinywa changu, lakini ni fact. Sisemi zinapendelewa, lakini ukiangalia favor wanazopata club za Simba na Yanga hapa Tanzania kwenye ligi yetu na kombe la FA ni kubwa kulinganisha na timu nyingine zote. Wanapata favor hizo kwa miaka mingi, sio labda sasa hivi, miaka mingi, narudia, kabla mimi kuwa msemaji, hata huko nyuma Simba na Yanga zinapata favor. Wakati mwingine mtu aseme hawa wanahongwa marefa, hapana. Hawa waamuzi nao na ile kwamba Yanga, kwa sababu nao binadamu, Simba uoga chesha mechi ya Simba na Yanga ndo kidogo, na ndio maana tukicheza na Giants wenzetu Ahli, Mamelodi, Esperance, Wydad wakipata favor kuliko sisi, nasema hii Mungu kama anatulipia hivi, sababu na sisi tunawafanyia hawa wadogo hapa, tuko ustazi, majimaji, Pamba, hata Azam. Azam kusema kweli kwa Simba na Yanga amekuwa mhanga mara nyingi. Tunaogopa tu kusema hivi, haipendezi sana, lakini lazima tukiri kwamba tunawapa favor nyingi Simba na Yanga waamuzi kuliko timu nyingine. Tukiri tu, haifurahishi kutamka, lakini fact. Wewe angalia tu mechi labda ya Simba ya ligi au ya Yanga ya ligi. Favor sio kukataa penati tu au red card, sema red card, zile incidents za uwanjani tu, nusu kwa nusu, refu dakika, wakati mwingine mechi inatakiwa ishe, kuna dakika 5 zimeongezwa kwa sababu mkubwa mmoja anatakiwa ashinde na sio dakika 10 pale au 13. Mara nyingi nimeshuhudia na nyinyi mashahidi, timu zote mbili, favor hii hapati Simba peke yake wala hapati Yanga peke yake, zote mbili. Sasa wito wangu kwa waamuzi waendelee kutenda haki bila kuzionea haya hizi Giants, sababu wakizionea haya ndio wakenda wakikutana na wanaume huko walioishika kafu, na mtu anambia bana, ile kafu imeshikwa na Berkane. Kuna mtu kanambia rais wa Berkane ndio huyo huyo, si makamu wa rais wa kafu. Unategemea nini? Kija una favor na kwa mwenzio tu ali. Hiyo mimi wito wangu waendelee kuchezesha kwa kufuata misingi ya haki, ili bingwa atakayepatikana apatikane kwa haki. Ingawa naamini kwa situation iliyopo sasa hivi naiona chances za Yanga ku dominate ligi ya Tanzania bado ipo, ingawa Simba wamebadilika, wameleta wachezaji wazuri. Wale Yanga wenzangu wasema nikiwasifia wachezaji wa Simba na mimi nimekuwa Simba, fine, lakini Gueye si nani yule mchezaji mzuri. Chama ameleta kitu tofauti, amewapa kitu. Unaona Chama ndio yuko compose, lazima lina kishi kidogo, haingii katika matukio, anachezea kwenye laini yake, akitoka hapa kushoto na anapenda kushoto, anavizia katika eneo lake, akiuzima hivi anakuja nde anaachia na anajua mashimo. Amewapa kitu tofauti. Wameleta wachezaji ambao wamewasaidia kusema kweli. Unaona kuna kitu wanacho, ingawa bado hawana ile speed na ile, unajua Young Africans kuna ile spirit ya kiyangayanga ile bado inaendelea kuiona, na chances ukiniuliza sasa hivi nawapa Young Africans kushinda ubingwa. Nazungumza kwa tahadhari kidogo katika mambo haya ya mpira kuliko nikizungumza jambo la Qurani, kwa sababu la Qurani nalijua, nimeliweka, ila la mpira lina mnalikata kata, mnakata kata, mna edit. Ila Qurani mkilipeleka mtapeleka kama lilivyo, lakini la mpira mtakata ili muandike mnachokitaka nini. Lakini sijali, ndo aina ya waandishi wa Tanzania wengi. Lakini la mwisho katika hili najibu, tuendelee kuwaheshimu na tuendelee kuwaheshimu. Mnafanya kazi kubwa. Sipendi kuona Tukiwaona waandishi wa habari wa Tanzania, wako baadhi wanakera. Mimi najua baadhi ya waandishi walikuwa au wachambuzi walikuwa wakiamka kwenye redio asubuhi ni Haji Manara, akiamka kwenye mtandao ni Haji Manara. Lakini piga yeye mwenyewe, usizungumze in general kwamba waandishi au wachambuzi, hapana. Kwa ujumla wenu mnafanya kazi kubwa. Wako baadhi wana personal issues zao, hawa to deal nao, lakini tusiwajumuishe katika kundi lao wote. Mimi ukenda kinyume, ilikuwa ukipiga taasisi ninayoisimamia, yaani mashahidi waandishi wengi ambao nilikosana nao kipindi cha nyuma ni wale ambao waligusa taasisi. Mimi maisha yangu ukigusa hakusumbui kwa sababu wewe unakuwa unaomba Mungu wewe, lakini ukigusa taasisi ninayoisemea, nilipokuwa Simba, nilipokuwa Yanga, na ndio wengi wengi niliogombana nao ni kwamba waligusa taasisi zangu nilizokuwa nasemea ambazo sikuwa na muhali. Mimi ukigusa sikuachi, uwe mkubwa kama nyumba, uwe nani, wote niliogombana, hamna mtu personal niliogombana nao personal issue kwamba kanyang'anya girlfriend au kanzulumu. Taasisi yangu ukisema kwa ubaya tena kwa uongo, sikuachi, sikuachi. Kwa hiyo wote, kuna mtu sasa wewe gombana, sikuwahi gombana na waandishi, niligombana na mwandishi kwa sababu ya yani sio jumla. Mimi very friendly na waandishi, nawalika, nakula pamoja, tunafanya hiki, tunapiga na mizinga, nawasaidia kwenye safari. Lakini ukigusa Haji Manara it's fine, gusa. Lakini ukigusa taasisi ninayoisemea na interest nayo, wananilipa, sikuachi, sikuachi. Hasa na sisi tuliopo au tunaendelea kuwepo katika tasnia hii, tusiwajumuishe waandishi wote. Mnafanya kazi kubwa na mpewe thamani yenu. Na mna exposure wengi, sio kweli, sio kweli, wengi mna exposure, mna exposure sana. Tunakutana kutana huko kwenye mpira, tunakutana kutana kwenye matukio, wengi mna exposure. Pena wengine mna exposure kubwa kuliko hata hao wanaosema hivi. Wengine mmeanza kuandikia mpira kwa miaka mingi sana. Mimi kwa mfano, mimi katika kitu ambacho na huwa nikiangalia sasa hivi wachambuzi nasema na mimi nina mchango mkubwa, kwa sababu sasa hivi katika wachambuzi wote waliobaki, alhamdulillah, mimi nyuma yangu kuna mtu anaitwa Sapi na Dr. Liki peke yake. Lakini baada ya hapo hao wote waliopo sasa hivi wote wamenikuta. Mimi nimeanza kuchambua mpira AFCON ya Nigeria, AFCON ya Nigeria na Ghana waliandaa kwa pamoja, nadhani mwaka 2000 2000 au 2002, sikumbuki sasa, lakini 2000. World Cup ya Japan 2002, mimi niko kwenye TV, si ilikuwa TV, si ilikuwa Channel 10, 2002. Hawa wote waliopo sasa hivi bado walikuwa hawajaanza kuchambua mpira wote, na kuzungumzia wote nachambua mpira. 2004 Tunisia AFCON nimo. 2004 Tunisia nimo. 2006 nimo, Channel 10 na ITV wakaungana. Watangazaji Salim Mwalimu, Kitenge na marehemu Isaac Muyenjwa Gamba. Tunafanya World Cup ya German. Baadaye wakanichukua TV Zanzibar, wakati huo bado haijawa ZBC. Nikawa nafanya uchambuzi kule. Kwa hiyo tumeanza zamani. Utasemaje mtu kama Edo Kumwembe au Shafi Dauda, yani ukawajumuisha, ukisema wachambuzi wote waandishi wote hawana experience kuliko tuliowaleta sisi, sio kweli. Sababu Edo, Shafi umeanza muda mrefu, ingawa walikuja baada yangu, lakini umeanza zaidi ya miaka 20 nyuma.
Edo kwa mfano uchaguzi wa 2006 tuko naye kwenye TV. Shafi 2003, 2004 yupo kwenye mpira. Anatangaza pale Klaus, anafanya uchambuzi. Anapitia pale maelezo 2003, 2004 yupo kwenye mpira, yupo. Tuwaheshimu tu, hata kama nafasi ile sasa hivi mnaona wao hawakuzishika, mmezishika nini, lazima tuwaheshimu hawa legends. Kuna kadhana fulani hivi ambacho tunacho Tanzania, tunadhani kwamba hawa legends hawastahili heshima kwa sababu wewe uko sehemu fulani hivi. Yaani sawa sawa na mimi nidharau madiwani wa zamani wa Kariakoo, niwaone hawajafanya kitu kwa sababu mimi nafanya kitu fulani. No, no, no. No, no. Kitenge, mtangazaji mkongwe, senior, ameanza miaka 99 huko. Mwaka 2000 yeye yumo anashinda tuzo ya mtangazaji bora. Wewe bado uko nyumbani kijijini, pengine bado hujatotolewa. Kuwavunjia adabu hawa kwa kuwajumuisha katika kundi moja, it's not fair. Lazima tukisema tuchunge kauli zetu. Kuna watu wamefanya kazi kubwa. Mimi mwaka 2002, mimi Michael Maluwe, Kitenge, tunatangaza mpira, tumekaa kwenye ile paa la uwanja wa Taifa ile juu pale, mechi za Simba na Yanga, tunapeleka vipindi kwenye kipindi kinaitwa Tamasha la Michezo, sijui kama kipo ITV hiki. Sasa utasemaje? 2002 ndugu zangu, miaka 24 nyuma. Hapa kuna watoto 2002 hawajazaliwa. Leo umepata nafasi kidogo, umetoka Chanchilimbi, unasema waandishi wa Tanzania hawana exposure. We! Oscar passport yake inabadilishwa kila baada ya mwaka, anasafiri kila siku, hana exposure. Anataka exposure gani? Kitenge, Shafi, Alex Luambano, lazima tutengeneze heshima kwa legends. Ukitaka, mimi baba yangu alinifundisha kitu kimoja, waheshimu waliokutangulia. Unaenda unauliza, bwana hiki nifanye hivi. Mimi nakwenda kwa ule Abubakar Liongo, mwalimu wangu kabisa kwenye utangazaji, nakwenda kwa Kipozi, bwana hiki na hiki na hiki ilikuwaje? Sasa wewe ushajiona umekaa pale? Hapana, hapana. Mimi nakwenda kwa diwani alopita pale wa Kariakoo, kakaangu Masamaki, nakwenda kwa Abdul Bari, wenzangu walionitangulia, bwana nyinyi mlifanikiwaje? Wapi mlikwama? Changa ndio maana. Lakini wewe ukishapata nafasi, hata nyinyi waandishi nawahusia, sione mmepata nafasi basi mkaona mmemaliza dunia. Leo uko hapo, kesho atakuja mwingine. Unaona Mama Samia kuna siku anaondoka na timu yake, au utakuta umeenda kwa mzee Warioba au kwa mzee Malecela, wanakwenda kuchota mawazo ya waliowatangulia katika uongozi. Umemwona juzi Mheshimiwa Mwigulu anakwenda kwa Majaliwa, toka hapo anakwenda sio kwa Sumaye, mawaziri wakuu waliopita. Sasa nyinyi wewe ukishakaa pale, najua waandishi wa Tanzania wengi hawana exposure, uwe na exposure, na exposure wapi? Kapata wapi exposure? Wanamjua huko alipotoka. Tumempa nafasi basi tuendelee naye, lakini usiwakosoe hawa, sio sawa. Asanteni sana. Mtu atakaye cover nitampa 50,000. Mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Nikiona tu atakayeweka neno la mwisho akalikava na kidumu Chama cha Mapinduzi.
Na swali langu
Umenielewa lakini point yangu? Mimi ni kada. Ukikava tu kipande hiki kidumu Chama cha Mapinduzi hivi ninavyotamka mimi, basi nakutumia 50,000.
Na swali langu moja.
Swali kwanza tumeelewana hiyo?
Sawa.
Asimemaliza press brother.
Namalizia moja tu. Kumekuwa na taratibu ambazo zinaendelea katika moja ya sehemu ambayo unaiongoza, ukizungumzia Kariakoo, watu wakiendelea katika mfumo wa kuwaweka watu sawa. Ni changamoto gani mpaka sasa ambao unaona wananchi bado ina
Elimu my brother. Tumekubaliana asipigwe hata mtu kibao katika kupangana Kariakoo. Yaani changamoto kubwa ni kwamba bado elimu haijatoka. Jana kwa mfano nilikuwa kwenye group fulani la Kariakoo, Wanalalamika bado bodaboda zinakaa nyingi bila mpango, bado maguta mengi, bado meza hazijaondoka. Nimewaomba wenzangu watu wa Kariakoo, kwanza lazima tukubali Kariakoo haiwezi kuwa ile ile tuliokuwa nayo sisi, tunacheza kidari, tunacheza kombolela, tunafanya hiki. Hapana, lazima ibadilike. Kariakoo sasa hivi ni kitovu cha biashara. Kariakoo niite kwamba ni hub ya Tanzania yenyewe, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, Mozambique, Zaire kwa maana ya Kongo, Burundi, Rwanda. Mizigo yao mingi inapita kwenye bandari yetu. Meneja wa bandari ya Dar es Salaam anaitwa Galus Abed au Abed Galus. Sababu baba yake alikuwa kiongozi mkoa wa Singida, nadhani regional commissioner. Nilisikia ile Galus Abed toka anapata akili, nasikia Galus Abed kiongozi. Mwanae ndo manager nadhani wa bandari ya Dar es Salaam. Siku moja kwenye mkutano wa wadau wa Kariakoo pale Karimjee, akasema 40% ya mzigo hii mkave, nataka watu waielewe Kariakoo how big is. 40% unatoka bandari ya Dar es Salaam unaishia Kariakoo. 60% ndio unakwenda Kongo, unakwenda Rwanda, unakwenda Mbeya, unakwenda wapi, mikoani. 40%, 40% brothers, unabaki Kariakoo, yani unazungukia Kariakoo. Kwa hiyo imekuwa ni hub. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wa Kariakoo, hatuwezi kuwa na Kariakoo ile ile. Zamani pale mtaani kwa tunacheza kombolela. Mnajua kombolela? Watu sasa hivi hamjui kombolela, maskini mmekaa na simu. Kombolela unaweka chupa, unajaza kidogo mchanga, unaweka kama kinani hivi kichuchungi, mnagombea. Ukija unagomboa, unaipiga teke. Kidari ya ibovu tumecheza mitaani, lakini sasa hivi huwezi. Pale sokoni Kariakoo pale tuko tunacheza chandimu, ikifika saa 10 biashara soko lishaishi. Watoto wa Kariakoo ya huku wanachezea upande wa kushoto, wengine kulia, wengine kaskazini. Ndio leo unaweza kucheza mpira pale, watoto wote. Mimi kucha yangu moja kila siku nawaambia tawanangu, mnaona hii kucha hii nimetoa Kariakoo sokoni pale sokoni. Huwa siku moja nilimtania mkuu wa wilaya wakati tunafanya juzi maandalizi ya kumkaribisha ufunguzi rais na mkuu wa mkoa, nikamwambia mnaona hapa mimi kucha nimetoa hapa. Kwa hiyo Kariakoo lazima ibadilike. Sasa tuna changamoto ya watu wetu kuteka advantage wengine kisiasa. Nimeona baadhi wanashawishiana, oh, msiondoke, mtaenda wapi? Haiwezekani ndugu zangu. Ni kwa sababu ya huruma ya rais na ni kwa sababu sera ya Chama cha Mapinduzi kutaka watu wote watumie fursa, na rais anaisisitiza hii, kila mtu atumie fursa ya hub ya Kariakoo. Lakini huwezi kupanga bado meza barabarani. Huwezi wewe ukachukua guta ukaliingiza bila utaratibu. Jana mimi nikwambeni, jana nimetoka zangu mahali naenda msikitini, Scania Semi trailer, bado kidogo jana mngesikia taarifa ya msiba, limekata kona kwa nguvu, bado kidogo. Dereva wangu maskini mashallah mzuri, aka lile likapita she, yani limebaki kidogo tu. Kwa hiyo asingekuwa tungekuwa spidi leo sasa hivi huko mnashuhudia msiba wa kaka yangu Sebo, huko na msiba wa Haji Manara. Yes. Hasa malori yanakwenda ovyo, yanaingia bila utaratibu. Mimi nimshukuru sana kakaangu Chalamila na mdogo wangu Mpogolo DC. Tunashirikiana vizuri katika kuipanga Kariakoo. Na nitoe wito kwa wafanyabiashara. Wakati huu serikali ikijiandaa kujenga soko na halmashauri ya jiji chini ya kaka yetu mkurugenzi Elihuruma pale pale Jangwani kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo, wakubali kupisha kufungua mitaa Kariakoo, angalau ile ya kuingia sokoni imeanza kufunguka, lakini sio yote. Kwa tujitahidi sasa hivi tuendelee kutoa elimu, tuifungue Kariakoo. Kariakoo ni kitu kingine. Hakuna mji wowote East and Central Africa unaofanana na Kariakoo. Yaani hakuna mji unaofanana na Kariakoo, hakuna.
Kariakoo tuna TRA pale. Mkoa wa kikodi ule. Mimi nikiwaambia mimi diwani wa kata kubwa mnielewe. TRA ipo pale Kariakoo, specific kwa ajili ya Kariakoo. Hakuna kata yoyote Tanzania. Wako pale. Bandari wapo pale. Tuna soko kubwa ya kimataifa, 40% kama nilivyokuambia mzigo unabaki pale. Hakuna mfanyabiashara yoyote mkubwa wa Tanzania ambaye hana interest Kariakoo. Hana, hakuna. Wote, wote, wote. Kwa Kariakoo ni kitu kingine. Rais alizungumza kwa dakika kadhaa kule Kinyerezi, Kariakoo. Kariakoo ni kitu kingine sana. Kwa hiyo tuombe elimu tuendelee kuitoa, na nitumie nafasi hii kuwaomba watu wetu wajitahidi kuanza kuzoea mabadiliko ya kujipanga. Barabara zipitike. Kwamba mtu haiwezekani serikali ijenge barabara ya mabilioni ya shilingi, barabara ile badala ya kutumika kwa ajili ya kupita watu na magari itumike kuweka meza ya bidhaa. Hapana, hapana. Hakuna rais atakayekubali. Yaani wewe fikiria serikali iweke pesa, ijenge barabara, alafu katikati ya ile barabara upange meza. No, no. Kwa hiyo tunamshukuru sana DC, naendelea kufungua meza, naendelea kufungua maguta. Jana juzi kuna mtu alinifuata, mimi na baraza yangu wanakaa usiku Kariakoo na kunywa kunywa baada ya kutoka msikitini. Wakanifuata vijana fulani wa bodaboda, wakaniambia bwana, sisi hatuwezi kukaa kwenye kona, tusaidie tubaki katikati hapa Livingstone kuna biashara. Kama never, hamwezi kubaki hapa. Kuna vituo maalum vya bodaboda vitatangazwa, maguta yatatangazwa, magari yatatangazwa, teksi zitatangazwa, lakini hatuwezi kwamba kila mtu hapa, haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu. Lazima tukubaliane, na tusipofanya sasa, baada ya miaka 10 ijayo Kariakoo itakuwa ni kitu cha hovyo kupita chochote. Hawa watu wanatoka Kongo, wanaotoka Burundi, wanatoka Rwanda, wanatoka Malawi, wanatoka Zimbabwe, kuja Zimbabwe ambao hatuna boda nao wapo hapo chungu mzima. Komoro wapo hapo. Watakuwa hawaji kwa sababu patakuwa hapaingiliki. Mapato yanayopatikana kutoka halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yanayotokana na Kariakoo, nikiwaambia hapa mtashangaa. Nikiwaambia hapa mtashangaa. Yanatokana tu na, achana na tarafa Kariakoo, kata tu ya Kariakoo mtashangaa. Na jiji la Dar es Salaam, kumbuka, ndio lenye mapato mengi kuliko halmashauri yoyote nchini. Yaani kuliko manispaa, kuliko halmashauri yoyote, kuliko jiji lolote katika Tanzania. Na sehemu kubwa ya mapato haya yanatokana na Kariakoo, tarafa na kata ya Kariakoo. Uchumi wa Dar es Salaam unabebwa na Kariakoo kwa sehemu kubwa, na diwani wake anaitwa Haji Manara. Asanteni, nawashukuru.